Kwa majina yangu kamili naitwa Rehema Maulidi. Katika tamthilia MTU KATI nimetumia jina la Meluna ambaye ni mdogo wake na Vanya.
Kwa majina yangu kamili naitwa Sarafina Gausi. Katika tamthilia ya MTU KATI nimetumia jina la Kidela ambaye ni binti wa Mzee Mweupe.
Uhusika ambao nimetumia katika tamthilia ya MTU KATI ni binti ambaye ni mwanafunzi, lakini nilijihusisha na mapenzi na kijana ambaye anaitwa Hansi. Ikapelekea migogoro baina ya familia ya Mzee Funge na Mzee Mweupe. Kila siku maneno, familia hii inaongea hivi, familia hii inaongea hivi.
Sasa waambie sitowaacha salama. Alafu kitu kingine ukae ukikielewa, mapenzi yako wewe na Njaruba yabaki kwenu nyinyi peke yenu. Sitaki achanganywe Kidela. Kidela ni mwanafunzi, student pupils.
Kidela, huyu nani?
Huyu anaitwa Meluna. Ndio yule mwanamke nilioambia kwamba nimemkuta na Ansi wanatoka chumbani. Uhusika nilopewa katika tamthilia ya MTU KATI, mimi ni binti ambaye nimezaliwa na wazazi wawili, ambaye ni Mwamvita na Mzee Mweupe. Lakini katika ukuaji wangu mimi nililelewa na mamangu wa kambo ambaye anaitwa Zawadi pamoja na babangu mzazi ambaye anaitwa Mzee Mweupe.
Mama, nyie hamjajua tu kama mimi ndio mkombozi wa hii familia. Ndio maana kila siku mimi napiga kelele na nyie mnisomeshe ili niweze kuokoa hili jahazi. Hali ya ugumu wa maisha ninayopitia mimi siipendi. Natamani na mimi nisome, nije kuwa mtu fulani, nije niwasaidie nyie wazazi wangu. Kwa hiyo ninachokuomba mama yangu, kaa vizuri na baba, mshawishi, mwambie mpeleke Kidela shule.
Sini ambayo ilikuwa ngumu sana katika tamthilia ya MTU KATI ni pale ambapo nilikuwa ndani na Ansi, ghafla akaja Kidela. Ansi akanizuia mimi nisitoke nje kwa sababu yeye alikuwa hataki Kidela ajue kama yeye ana mahusiano na mimi. Mimi nilivyokaa nikajifikia nikasema hapana, nikatoka nje kimaaba nikamshika Ansi mbele ya Kidela. Hivyo Kidela ananishinda nini mimi? Sio kwa uzuri, sio kwa chochote. Sielewi kwa nini unamng'ang'ania sana Kidela.
Ansi! Ansi!
Kidela kashafika. Sasa naomba utulie hapa hapa usitoke. Usinyanyue mbaraga zako, tulie hapo hapo. Naomba shati langu.
Ansi! Ansi! Katika tamthilia ya MTU KATI, sini ambayo iliniia ugumu kuicheza ni pale ambapo Meluna alinifuata akaniomba namba ya Ansi, kitu ambacho mimi sikipendi na sipendi Meluna awe na ukaribu na Ansi. Kwa hiyo ikaniwia ugumu kuvaa ule uhusika wa kumchamba na kumsema, lakini nashukuru Mungu kwa upande wangu niliicheza vizuri na nikaimaliza salama.
Hebu kwanza tuachane na hayo. Pale uliponikuta dukani nimetoka kununua vocha. Ukiangalia mimi namba ya Ansi sina, maana nilikuwa situmii simu. Imekuwa kama bahati kukutana na wewe. Nilikuwa naomba namba za Ansi, tumpigie ili tujue hali yake.
Hey, halo halo, janja zako nishajua shoga yangu. Eti umekuja hapa mkuku mkuku unaniambia sijui Ansi anaumwa, sijui anafanya nini, unakuja unibadilishia mimi mtoto wa mjini maneno. Sikiza nikwambie, janja zako nishazijua. Namba ya Ansi ninayo, naijua ipo kichwani kila sehemu, tena hadi kwenye dial nimeandika, lakini wewe sikupi. Mwenda wazimu mkubwa, mwanaharamu, maskini wa wanyama, tajiri wa mifupa wewe. Muone kwanza.
Sini ambayo niliipenda zaidi katika tamthilia ya MTU KATI ni ile sini ambayo nilitoka kwa Mzee Funge, japo alinikaripia, alinifokea sana. Nilivyorudi nyumbani nikaa nimekaa pale kwenye kibaza, nikawa nafikiria yale matukio yaliyotokea kwa Mzee Funge. Nilikuwa na huzuni, lakini mimi nilitokea tu kuipenda the way ilivyo, jinsi nilivyocheza, muonekano wangu nilivyokuwa nimecheza nyimbo, nilipenda sana ile scene.
Sitaki kuwaona tena hapa nyumbani kwangu, wewe na huyo Kidela wako. Naomba uondoke mahali hapa.
Katika tamthilia ya MTU KATI, sini ambayo nilipenda zaidi ni sini ambayo nipo na baba yangu chini ya mti ananiomba msamaha, akaninunulia hadi chips. Lakini katika kuniomba msamaha kwake, baada ya kunibembeleza, alivyoona sielewi, akaanza naye kuchukua zile chips akawa anakula. Ni kitu ambacho nilitamani kucheka kwa muda ule, lakini nikavumilia mpaka nikaimaliza ile sini vizuri.
Lakini Kidela, hizi chips ni kwa ajili ya wewe unisamee mimi, ndio maana yake kubwa. Je, mwanangu umenisamee?
Yaani mimi nitakusamehe pale ambapo Ansi atakusamehe. La sivyo hizi chips zako nitazila sana.
Ah. Basi na mimi huyo Ansi akitusamee ndio utakula hizi chips zangu sana. Ongeza soda.
Wana aibu basi.
Give me soda baby.
Tin White ni kama mzazi kwangu, ni kama baba yangu na ni mshauri wetu katika kundi letu la White Film. Anatushauri vitu vizuri, anatukataza vitu vibaya na ni mtu ambaye anatamani wasanii wake tufike mbali. Na namshukuru pia kwa kunichora katika tamthilia ya MTU KATI. Ameniangalia, ameona kwamba nafaa. Namshukuru kwa hilo.
Ndio natumia mitandao ya kijamii. Ukiingia Instagram natumia jina la Chiku_G, TikTok Chiku_G na Facebook vile vile natumia jina Chiku_G.
Natumia mitandao ya kijamii. Instagram natumia jina la Queen Cheupe, TikTok Queen Cheupe, Facebook pia Queen Cheupe. Ninachowaambia mashabiki zangu wa White Film wote wategemee vitu vizuri kutoka kwetu. Kila siku zinavyozidi kwenda mbele, na sisi ndio tunazidi kuleta vitu vizuri vyenye kuelimisha jamii na vyenye kupendeza. Lakini pia mashabiki zetu msiache kutufuatilia katika YouTube kwenye channel yetu ya White Film. Msiache kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata kazi yetu kila inapoingia kazi yetu mpya. Wewe ndo wa kwanza kuipokea.